Na washikadau katika kaunti ya Busia wameelezea kuwepo na umuhimu wa serikali ya kaunti hiyo kutilia maanani idara ya afya, kilimo na masuala ya vijana kama mojawapo ya njia ya pekee ya kutatua changamoto zinazowakumba jamii. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Joakim Wafula.
Ni baadhi ya mapendekezo ambayo yameibuka wakati wa mjadala wa kutafuta suluhu la kudumu kwenye changamoto zinazokumba wenyeji wa kaunti hiyo, zikiwemo swala la umaskini na ukosefu wa miradi muhimu za kuboresha maisha ya wenyeji. Wakiongea mjini Busia wakati wa mkutano ulioandaliwa na Dhamira Moja chini ya ufadhili wa KCDF wakiongozwa na Sarah Martha, Anada Ndalo na Jack Ogola, washikadau hao kutoka mashirika mbalimbali kaunti ya Busia wamesema kuwa ili idara ya afya na kilimo kuwa muhimu zaidi kwa wenyeji haina mgao wa kutosha.
Program hii imeletwa ili kutusaidia kujihamasisha kama washikadau katika jamii ili tuangazie ni wapi kuna shida katika jamii na ni jinsi gani ambavyo tutaweza kutatua shida hizo. Tumegundua ya kwamba kuna masuala tofauti tofauti katika jamii ambayo inaleta changamoto, haswa sana masuala ya bajeti, mgao wa bajeti, jinsi ambavyo miradi ambayo yafaa ishughulikiwe na bajeti inavyochaguliwa, na pia masuala ya policies ama miundo msingi.
Na tumeona vile mwenzangu alivyosema, tumeona kuwa kuna pengo kubwa sana. Unapata kama tuseme sekta ya health imepewa mgao mwingi, lakini kazi inayofanyika kule it's not enough for the community. Unapata hakuna mahitaji, vitu vyombo vingi ambavyo vinafaa kushughulikia magonjwa ya community. Unapata kuna gloves, lack of gloves, unapata hayo mambo mengine. Pia kuna situation ambayo haya tumegundua hizi.
Aidha, wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuweka mikakati ya kutosha kuhusisha maoni ya wenyeji vikamilifu wakati wa kubuni bajeti ili kuelekeza fedha kwa miradi muhimu.
Tunapata kwamba wananchi hawahusishi kwa njia ambayo ni mzuri katika kujadili mambo ambayo yanawahusu katika jamii yao. Ile kwamba wakati ambapo tunakuwa na public participation, wananchi hawapewi ruhusa ya kuweza kutoa maoni yao kwa njia ambayo ni sahihi. Hata wale ambao wana lead hizi process ya public participation pia hawana ile uwezo kwamba wa kuweza kuwapatia wananchi mwelekeo mwema ili waweze kuelewa haswa ni nini haswa inayowahusu kama wananchi, ni vipi ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba hizi tatizo ambazo zinawahusu inawekwa katika bajeti. So tunapata kwamba mwisho wa siku ni kwamba bajeti inapotolewa, zile shida ambazo zinatuhusu kama wananchi haziwezi kutatuliwa. So inamaanisha kwamba tunabaki na zile shida zetu na bado tunapata kwamba fedha bado zinatumika kwa njia ambayo haiwezi kutusaidia kama wananchi wa Busia.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa CEDC Francis Namuju ameilaumu vikali serikali ya kaunti ya Busia kwa kujihusisha na kupeana pesa za basari kwa wanafunzi wa shule za upili na elimu ya juu kwa kile amekitaja kama kuenda kinyume cha katiba ambayo inaipa serikali ya kaunti ya kuangazia elimu ya chekechea na vyuo vya kiufundi pekee.
One of the key functions of the county government in education is to facilitate access to quality education to ECD, and two, to ensure that vocational training centers get access to quality, adequate resourcing. Unfortunately, what is happening is that our county misappropriates this fund by allocating bursaries and scholarships to secondary and tertiary learners, which is very unfortunate. According to the constitution, that is not a function of the county government to allocate resources to education as a function at the county level. So where the county government decides now to take a portion of that money to give to scholarships and tertiary institutions, then the implication is that the services that the ECD learners and vocational institutions are getting is substandard, because the monies that was supposed to facilitate those services and functions has actually been given to a section that is not even in our county, according to the county government functions.
Joakim Wafula, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Busia.